On 12th of December, that was Jamhuri Day, Cyrus called me at around 12:34, and we spoke for about 3 minutes and 45
Sahlan wa sahlan, mtazamaji mpendwa, na shukran za dhati kwa wale mashabiki wangu wanaorudi kwa kuweza kutazama tena video zangu kwa mara nyingine. Wacha Mungu na akawatende mema. Na kwa wale mashabiki wageni, naweza sema ya kwamba hii ni channel ya YouTube ambayo inajiita Mikeanns K254, na naomba tu kwa roho upole na unyenyekevu bonyeza kengele kwa kuweza kusubscribe tafadhali, ili upate notification, turn on notification, ndiposa utaweza kupata mengi tunapoweka kwenye mtandao. Yuko wapi Moses Masika Wetangula? Mbona kanyamaza? Mbona hazungumzi? Mbona haji kwenye runinga? Mbona hazungumzi lolote? Hilo ni swali ambalo wapaswa kujiuliza. Tazama hizi video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
seconds. He called again at around 2:30 and asked me where I was. And I told him that I was in the supermarket. He said he wanted to see me, so he drove to where I was. When he reached the parking, he called me and told me he was outside. So I just put the trolley aside and went to see him. I sat in the car, we had a conversation, and then he left. He told me he was going back to the office to build his castles. He told me, I'm going to dream and build my castles in the office, but later I'll be going to see the Honorable Speaker, Wetangula. Later, he FaceTime called me at around 4, told me he never even went to the office, that he had gone to the house and was just feeling tired and went to sleep. So when he called, he was just on the chair. He told me he had been dozing on the chair for about 2 hours. And that was the last time I spoke to Cyrus. And the time he came to the parking at the supermarket was the last time I saw him. I had a restless night that night. I didn't sleep well. And the feelings I had were really strong. So I looked at my watch, at my phone, and it was exactly midnight. I could not really decode what I was feeling. So I took a screenshot of my phone. It is the picture on my tribute. It was exactly midnight. And I could hear voices saying, it is over. It is over. I couldn't make sense of it. At 3 o'clock, 3:20, when I got the call, I was still awake trying to make sense of what I was feeling. I saw his call, but when I picked it, it was not him. Someone asked me if I knew the owner of the phone, and I told him, yeah, that's my husband. I asked where he is, if I could speak to him. But they told me that he's been involved in an accident, and he was unconscious but was being attended to by the doctors. I continued talking, but I immediately asked my daughter Sonia to accompany me, and we started driving towards Naivasha. I could also not make sense when I was told that the accident had occurred in Naivasha because he had no plans of traveling. So at first I thought it was a prank, but then the officer identified herself and said she was Corporal Rhoda of Naivasha Police Station. So I drove and I went. I realized that it was going to be very heavy for me. I called Senator Khaniri, I called Mr. Kisia and Mr. Fred Amayo and asked them to accompany me to Naivasha. And I'm glad that even at that hour, at 3 a.m. in the morning, they woke up and they followed me alongside their spouses. And we kept going, we kept communicating. I also called his doctor, Wanyoike, Martin Wanyoike, and put him on high alert. I told him Cyrus has been involved in an accident, kindly be on high alert. And he called back and even sent me a number for the air rescue. Finally, when I called the police officer, I told him the air rescue requires a landmark for them to land. That's when the commandant of Naivasha Police Station told me, Mama, hii sasa sio rescue mission, mzee ametuacha.
It's devastating. We stopped the car on the roadside and we just screamed and cried and cried. I informed Christine Nyokabi, I informed Kanini of what has happened. I also informed his siblings. And I called some of our children, Jack, Tim, and June. I told them to follow because things were really bad. I had also called Honorable Sudi. Though he did not answer, he called me at around 6, and I also informed him about what had happened. We reached there. We found Cyrus in the morgue at Naivasha Mortuary. So the rescue mission changed now to something else. So I called Lee Funeral Home and asked them to send us a hearse. And the whole team, we converged at the morgue and we brought him back to Nairobi. It is a terrible loss. It was so shocking to speak to someone a few hours and then later be told that he is no more. I pray for your prayers for the family. The children have been hardest hit, but God will give them strength. And I pray that all the children, let us be strong, let us love one another, and let us continue with Dad's legacy. Dad was a fair man. He believed in equity, and he never discriminated against anyone. And I pray that God will give us the grace to continue that and to be fair to all the children and give them what they deserve. God bless us all. Thank you.
Majina naitwa Ann Lanoi Jirongo. Mimi ndio ninaishi hapa Nairobi. Asanteni sana, nashukuru gavana kwa kuja na mdogo wake na hawa wengine wote ambao wametembea na yeye kwa kuja kuomboleza na sisi. Asante sana.
Hamjamboni nyote. Our governor, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Innocent Mugabe, tumeshukuru sana. Mimi naitwa Christine Nyokabi Jirongo, ninakaa pande ya Trans Nzoia Kitale. Tunarudisha shukurani kwa kuja kutushika kamba. We're very encouraged when we see you coming around and consoling with us. Thank you very much and God bless you.
Gavana wetu pamoja na deputy wake, MP wa Likuyani, our very able chairman, na wote wale wali accompany governor kuja kutupa pole. Hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena. Tunashukuru sana kwa kuja kwenyu, kuja kutuliwaza. We really appreciate your gesture. Umechukua wakati wako, umekuja kutuambia pole, kuja kusimama nasi wakati huu mgumu, and we do not take it for granted. Umefunga vitu nyingi, umewacha vitu nyingi, umekuja kusimama nasi na tunakushukuru sana. Sitasema mengi, mbarikiwe, mbarikiwe. Asante.
Very well. So
Okay, shukran za dhati tena kwa kuweza kubakia kwenye mtandao kwa kunisikiza na hata kunitazama. Hiyo ni support ya kubwa sana kwa hii channel. Na ikiwa wewe ni mgeni, tafadhali naomba tu kwa roho ya upole na unyenyekevu uweza tu kubonyeza kengele na uturn on notification ili uwe umesubscribe kwa hii channel na utakuwa member rasmi. Watazamaji wapendwa, miezi zimepita takriban miezi miwili na mawiki kadhaa tangu tuzike Cyrus Jirongo. Mke wa Cyrus Jirongo hajaweza kuzungumza jambo lolote wala hakuwahi zungumza jambo lolote. Lakini hivi majuzi mke wa Cyrus Jirongo kavunja kimya, kazungumza akisema ya kwamba kuna kitu kilifanyika kwa kifo cha mume wake na anaomba ukweli uweze kujulikana. Nafikiri kuna siku nilisema ya kwamba mambo yanajitokeza, wengi wanatamka, wengi wanasema, mambo yanasemwa mengi tu kuhusiana na kifo cha Cyrus Jirongo, kwamba wengi wanasema ya kwamba wahusika wapo pale ndani, na tukiweza kurejelea tu maneno ya Edwin Sifuna aliweza kuzungumza akiwa pale kwenye matanga ya Cyrus Jirongo, akasema ya kwamba hata licha tuko hapa, Waliosababisha kifo cha Cyrus Jirongo wako miongoni mwetu tu hapa, wameketi na sisi. Na Edwin Sifuna akasema ya kwamba na hata siogopi wala sitaji, na hata kama yupo afikishiwe habari ya kwamba uchunguzi utafanyika tu. Na ikawa jamii ya Tiriki imeweza kutoka na lawama ama utetezi kusema ya kwamba waweze kuzika Cyrus Jirongo na tochi, na wakiwa wanaamini ya kwamba tochi itakapozima na Cyrus Jirongo pia ataweza kufanya revenge yake. Na ndipo sasa unaweza afikiana nami ya kwamba kimila kilifanyika pale kwenye matanga yake Cyrus Jirongo, na mengi yakasemwa, wengi wakanena, siku ikawa wiki, wiki ikawa mwezi, mwezi ikawa miezi. As we are talking now, it is almost 2 to 3 months since we buried Cyrus Jirongo. Hivi majuzi mkewe kazungumza akisema ya kwamba anahitaji ukweli ujulikane, ni kipi kilimsibu Cyrus Jirongo. Kwa maana tunaona ya kwamba dereva aliyemgonga kwa hakika gari ikapatikana ikiwa inawaka tu bila moto, bila kuwashwa moto, na akawa kwamba yeye ni mgonjwa, hayuko kwenye hali yake ya usalama, na utetezi ukawa unajitokeza ya kwamba hata ndani ya serikali kunao waliohusika na kifo cha Cyrus Jirongo. Na mke wa Cyrus Jirongo akawa anatamka hadi mwa bintiye akisema ya kwamba waliohusika na kifo cha babangu wacha na justice ifanyike. Je, Cyrus Jirongo justice itafanyika lini? Kwa maana mkewe anasema ya kwamba wamenilazimu kubaki mjane, wamenilazimu kulea watoto, wamenilazimu kuwa baba na kuwa mama. Lakini ukweli wacha na ukajulikane, kwa sababu yeye anasema ya kwamba kuna vitu ambavyo vina maana fiche kulingana na kifo cha mumewe. Na akawa amezungumza akisema ya kwamba wale wote waliompiga support ama waliomsupport kwa kifo cha mumewe, anasema shukran sana, anaomba asanti ya dhati sana kwa kusimama naye kuweza kupigana kwa huu wakati ama ule wakati mgumu ambao alikuwa anawapitia. Lakini mbona Moses Masika Wetangula kanyamaza hivyo, azungumzi lolote, asemi chochote? Utetezi ulikuwepo ya kwamba yeye huenda akawa amehusika kwa njia moja ama nyingine kwa kifo cha Cyrus Jirongo, na utetezi ama fununu zikajitokeza ya kwamba yupo hali mahututi, yupo mgonjwa, hawezi sema, hawezi nena. Na akawa amekuja akajitokeza kwa press akasema kwamba yeye yupo mzima buheri wa afya, na hizo ni propaganda tu za watu. Lakini mbona kanyamaza? Hilo ndilo swali ambalo tunajiuliza. So thank you for watching me. If it is your first time to view this video, remember to give this video a support. Please remember to support this video by subscribing, liking and share. Thank you. May God bless you until we meet again.
There is a lot of progress. There is a lot of progress. Ule dereva wa hiyo bus, tumbo imefura for the last 2 weeks. Tumbo imefura kama balloon. Wamefanya scanning, wamefanya x-ray, wamefanya CT scans. Madaktari wakaambia familia, huyu mtu hakuna ugonjwa, hatuwezi fanya surgery. Sasa tunangoja tu tumbo ipasuke. Tunangoja tu tumbo ipasuke. Na wale wengine, wale wakubwa wakubwa, mlisikia kuna mkubwa mmoja alianguka kwa choo juzi, akaanguka pia kwa ndege akitoka Nairobi akaelekea Kisumu. Huyo mkubwa wa Kenya mnamjua. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, tochi ya Jirongo inafanya kazi, na wale ambao walifanyia Jirongo hiyo kitu, Jirongo anaendelea kuandama.